Siku moja kabla ya serikali mkoani Morogoro haijaanza kubomoa nyumba za wananchi waishio katika safu za mlima wa Uluguru kwa sababu ya uharibifu wa mazingira katika vyanzo vya maji, wakazi wa maeneo hayo wamesema hawako tayari kuondoka kama serikali haitowalipa fidia na kuwaelekeza wapi wanapaswa kwenda. Robert Mayungu na maelezo.
Kauli hiyo ya wakazi hao inafuatia agizo la mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Rajab Rutengwe kuwataka kuhama katika makazi yao kwa hiari katika maeneo hayo, na amebainisha kuwa kwa nini wanatakiwa wahame kwa wakati huu.
Kavunjeni nyumba hizo, na kwa kupunguza gharama, bora mwenye nyumba mwenyewe akaanze kuvunja yeye mwenyewe. Vinginevyo kama manispaa mtavunja, basi atapaswa alipe gharama za uvunjaji. Pengine tungeanza kuchukua hatua toka Januari, lakini mwaka huu 2015 kama mnavyofahamu ulikuwa na mambo mengi, maandalizi ya uandikishaji wananchi katika daftari la wapiga kura, uchaguzi wenyewe. Kwa hiyo ni mambo ambayo yalikuwa yanahitaji rasilimali na muda mwingi ili mambo hayo yaende vizuri.
Azam News imefika katika makazi ya wananchi hao katika safu hizo za milima ya Uluguru, ambapo wananchi hao wamesema hawatohama katika makazi yao ambayo wamedai ni makazi ya urithi kwa utamaduni wa kabila la Kiluguru.
Yaani kimekuwa kama hii milima, sisi ni wazaliwa wa asili wa milima hii toka kizazi hata kizazi. Wazee wetu wanakufa, tunabakia sisi.
Mimi nashangaa kuambiwa watu wahame wakati serikali inayowataka kuwahamisha haijawaandaa hawa wakazi wa huku.
Hatukuwa na kikao cha aina yeyote ambacho kimeweza kutufahamisha au kupewa notice yaani inayoonyesha kuwa muda fulani tunatakiwa kuhama. Tumeshtukia tu tumepewa barua ya siku 14 ambayo tunatakiwa tuhame. Na baada ya kupata tamshi hilo limetushangaza, kwa sababu kutushangaza kwake tumejiuliza swali, tuhame twende wapi?
Leo swala hili la kwamba limetoka wapi? Sisi hatuoni kwamba sisi kama ni kitu tunaonelewa. Tunalaani kitendo hicho kusema kwamba sisi tuondoke, tutakwenda wapi?
Hii ni shule ya msingi Mbete, shule ambayo iko katika safu za milima ya Uluguru. Ni mojawapo ya maeneo ambayo yataenda kuvunjwa hivi karibuni. Ni takribani ya wakazi zaidi ya 3,000 wanaoishi katika safu hizi za milima ya Uluguru. Safu hizi zina vijiji zaidi ya 12. Ni hivi karibuni tu mkuu wa mkoa wa Morogoro alitoa tamko kuhusiana na watu wanaishi katika vyanzo vya maji, na pia uvunjaji huu wa nyumba hizi za huku kwa wakazi hawa ni kwa ajili ya kupisha uhifadhi wa mazingira. Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Mbete, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.